Tension remains high in Baragoi in Samburu County following yesterday's attacks that left 4 people dead in the Waso Rongai area. The Kenya Red Cross Society has told KTN that Samburu leaders who visited the area today called for quick state action to forestall revenge attacks. KTN's Noah Otieno reports.
Doctors fight to save the lives of those injured in the fresh attacks in Waso Rongai sublocation of Baragoi area. A 10-year-old boy among those whose blood was shed in the vast grazing fields of Waso Rongai, the land of cattle keepers. According to the Kenya Red Cross Society, it is those very precious cattle that were the target of the raiders in this latest attack. Two neighboring communities are locked in a never-ending cross-border cycle of cattle rustling that has proven deadly and impossible to resolve. Tonight, the Waso Rongai residents go to bed in fear, but according to the Kenya Red Cross Society, so do the leaders on both sides of the border between Samburu and Turkana.
Sisi serikali haina kitu ya kusaidia sisi. Sababu kama serikali ingetoa ile bunduki, hawa watu leo wangekufa. Hii ndege leo ingekuja kiwanja hii kama serikali wangechukua ile hatua wakati askari waliuawa. Na sasa tunakuja mpaka nini? Mimi sana kuja hapa. Mimi nakuja hapa akazungumza, akasema leo operation. Hatuoni kitu chochote.
The assistant chief in Waso Rongai insists that the guns used yesterday could be from the Baragoi massacre of November 2012, when 42 police officers and reservists were killed in Suguta Valley during a mission to recover stolen cattle.
Ni kitu ya kila wiki. Nafikiri hata watu wakiona sisi kila siku kama leaders tunapiga kelele, watu wakafikiria, pengine wanafikiria tuna kichaa ama sisi ni wendawazimu. Ni kitu ile unaona, unasikia, unajua watu wanajipanga kuua wengine kila siku. Kwa hivyo nafikiri hii tumewachia mkono wa serikali ili tuone njia ile watafanya, kwa sababu hii ni kitu wameelewa na ni kitu wanajua.
The type or the source of weapons used yesterday has not been officially confirmed by state security agencies. Now, Tino KTN Weekend Prime.